All eyes were set at the Supreme Court as the verdict of the petition challenging Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, and that of President-elect Uhuru Muigai Kenyatta was to be released today, the 30th of March 2013. CORD and AfriCOG filed a petition challenging Independent Electoral and Boundaries Commission on how they conducted elections. We talked to some of the wananchi and here are some of their views.
Mimi naitwa John Kariuki Thuku. Nimezaliwa Huruma na nimekaa Huruma miaka yote. Sasa shida tulipigana ile time nyingine, kuna haja tupigane sahi? Hakuna haja. Wacha watu wakuwe wapole kia ukwela, kwa sababu hakuna haja ya biashara ya watu wanapiga. Mimi ni wa TNA na venye kutaenda kuende, sitaki kujua ni aje venye kutaenda tukishindwa tushindwe, tushinde tushinde, lakini watu wasilete shida ya kupigana. Hiyo tu ndio kitu mbaya. Juu wale watu tuliua huku na wale waliuliwa tukionanga ni wengi zaidi. Na hatuwezi taka hiyo biashara. Na tafadhali tafadhali, watu wa Kenya tujaribu tusipigane. Hiyo tu ndio biashara ninaweza sema.
Mimi naishi Huruma na mimi ni supporter wa CORD. So kulingana na uamuzi venye itakuwa, tunangoja uamuzi ile itaamuliwa, Wakenya wavumilie na hiyo. Na sisi kama watu wa CORD tunaona tuko na imani na tunaona tunaweza shinda. Sasa kama wataamua turudi kwa debe ni sawa.
Serious. My name's Apollo Chieng. We believe that the Court of Kenya, the Supreme Court, will make a good decision according to the new Constitution of Kenya. They will respect and uphold that constitution, and we believe every Kenyan, they will agree in the decision of the court.
Tupewe Uhuru akae kwa kiti. Jaji akiamua, jaji kuamua, kama hakuna turudie kwa debe. Jaji ndio tunaongojea leo.
Nasema verdict ni ya Wakenya wote na win ni ya sisi wa Kenya.
Ruling. Nakataa hiyo ruling, tumekataa. Koti imelipwa.
Democracy.
No democracy.
Koto chul, what is?
What is? Koti imelipwa.
Mi naitwa Sakis na mi ni mkaaji wa hapa Huruma na nashangaa sana, lakini asante kwa hiyo court, Supreme Court na uamuzi wao. Bado mimi nimefinyia pause kwa hiyo uamuzi ya koti vile itaamua ndio pia mimi nitatii, lakini ningependa Wakenya wakae wapole, tungojee uamuzi wa koti, tuangalie uamuzi wa koti vile koti itaamua, na koti ikiamua poa pia sisi tutaamua poa, lakini ikiamua mbaya itabidi tuandamane, lakini tuandamane kwa andamana kwa amani.
Kwa majina naitwa Michael Mutiso. Uamuzi wa koti naona itarudiwa tena. Na naona tena wananchi wadumishe amani. Hata tukirudia tuendelee na amani.
Tunachomewa.
Reporting for Mathare in Motion, I'm Richard Chapia.